Sijasema Mangungu na Try Again hawana shida, wale ni binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika, wale sio malaika, wana mapungufu yao, umeelewa? Mapungufu wana, hamna binadamu ambaye hana mapungufu, kwa sababu wale ndio ambao miaka 4 iliyopita nyuma ndio wametupatia ubingwa wa ligi na tumecheza robo finali mara hizo mara 4, na hata hapa sasa hivi tumetolewa robo finali Champions League. Kwa hiyo si kwamba eti hawana matatizo, wana matatizo yao, lakini si sababu inayofanya mpaka Simba ifanye vibaya katika mazingira haya. Nimezungumza kwamba matokeo ya uwanjani, kuna wakati unaweza kuwa na timu bora lakini matokeo mazuri usiyapate. Kwa hiyo cha msingi ni hao wanachama na mashabiki wanatakiwa wajue yani nini wanachokihitaji. Umeelewa? Wanahitaji matokeo, wanahitaji timu, wanahitaji nini? Kwa mfano, wakati sisi tumecheza kombe la tucheza na Al Ahly Super Cup, kuna baadhi ya watu mnaowahoji sana, mimi sitaki kumtaja mtu jina, walisema kwamba Al Ahly tunampiga nje ndani. Tena wakatoa mpaka vielelezo kwamba Al Ahly hatusumbui, kwa Mkapa hatoki mtu. Wakati huo Mangungu yuko ni kiongozi, Try Again ni kiongozi na Mo ni mfadhili. Tumefungwa hapa, tunaenda kufungwa kule, wakarudi tena Mangungu na Try Again hatuwataki. Umeelewa? Tukaendelea endelea. Tukaja tunacheza nanili ya mashindano ya Champions League. Tukaja tumefika robo finali. Hao hao mnaowahoji sana wanakuja kusema robo finali tunapita, tunaingia nusu finali, tunaingia mpaka finali, timu imekamilika. Tukaja tukatolewa, wanarudi tena kwa Mangungu na Try Again. Tumerudi tukacheza Muungano. Baada ya kushinda Muungano, watu wanakuja kusema kwamba kombe lile la Muungano ni kombe kubwa kuliko makombe yote na Mgunda aaminiwe aachiwe timu. Sijui kama unaelewa. Hawa mashabiki ambao wanasema Mangungu, wakati hawajui kwamba Mangungu ndio amemchagua huyo Mgunda ambaye wao wanamuona kocha mkali. Hawa hao ndio walikuja wakamsifia Benchika ni kocha mkali. Benchika ni kocha ambaye Afrika hajawahi, sijui namba 3 Afrika. Lakini wakati yupo wakasema ni kocha mkali. Alivyotolewa akasema afadhali alivyotolewa apewe timu Mgunda. Mgunda akapewa, akashinda mechi mbili. Alivyotoa suluhu wanakuja tena kwa Mangungu na Try Again hawafai. Kwa hiyo mashabiki hawaelewi tatizo ni nini. Kwa wangeelewa tatizo, alafu tungeungana tukawa lugha moja, tukaupa support huu uongozi ambao wenyewe wanaona kama ndio wana matatizo, kwa sababu hakuna namna. Yaani Mangungu hawezi kutoka leo wala kesho, Try Again hawezi kutoka leo wala kesho. Ndio viongozi wetu waliokuwepo, tuwasupport hawa, umeelewa? Tuwashauri kwamba nini wafanye, wamsajili nani na nani ili timu ikae vizuri. Lakini kusema sisi hatuwataki, wale ni mashabiki na viongozi wa Simba. Mimi siamini kwamba Mangungu ni Yanga, hata kama kuna story sio Yanga, sio mimi naamini ni kwa sababu tushai kumfunga Yanga na Mangungu akiwepo. Tushai kuchukua ubingwa mara 4 Mangungu akiwepo. Sasa kama ni shabiki wa Yanga, kwa nini aliamua kuchukua mara 4 mfululizo? Kwa hiyo ni propaganda za ovyo ovyo ambazo zinaenezwa na hao mashabiki ambao hawajui nini wanataka.